Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Leopold Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Saturday, the day of healing.
Leo ni siku ya Jumamosi, ni siku ya uponyaji.
Before to start, you have the word to confess.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri.
Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu munsi turasoma Yesaya 53 umurongo wa 5.
Leo hii tunaenda kutumia andiko lililopo katika kitabu cha Isaya, ni sura ya 53 mstari wa 5.
Avuga ngo nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Byumve, nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe.
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu.
alichubuliwa kwa maovu yetu,
Igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we,
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
kandi imibyimba ye niyo adukirisha.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Uyu munsi ndiho ndavugana n'umuntu urwaye.
Leo hii mimi ninazungumza na mtu anayeumwa.
Ushobora kuba ufite indwara mu buzima bwawe,
Inawezekana ukawa na ugonjwa mwilini mwako, na huo ugonjwa unaanza kujihukumu.
ndetse iyo ndwara ufite mu buzima bwawe ufite no kwicira urubanza. Avuga uti ibi byamvuyeho kabisa,
Unasema haya yote yametokea ni mimi nimesababisha, haya maradhi ni mimi nimeyasababisha, ni dhambi zangu, ni makosa ya kwangu, ni haya na haya, nilikataa kusikiliza.
ibi ni njye wabiteye, ni ibyaha byanjye, ni amakosa yanjye, ni ibi n'ibi, nanze kumva, byose bikaguhuriraho,
Yote yanajaa ndani mwako.
so ugacirwa urubanza muri wowe,
Yaani wewe unaanza kujihukumu, yaani unajihukumu kabisa, haitowezekana upone.
kumva ntabwo bishoboka ko wakira. Ariko ntega amatwi neza, nyamara bya bicumuro byawe
Lakini nisikilize vizuri, zile dhambi zako ndo Yesu Kristo alijeruhiwa.
nibyo yacumitiwe. Yemeye gucumitwa icumu
Alikubali kudungwa mkuki
kubera ibicumuro byawe.
kutokana na makosa yako,
Ibyo bicumuro bigucira urubanza,
na hizo dhambi zinazokuhukumu wewe.
hari umuntu wemeye kubihanirwa.
Kuna mtu kabisa aliyekubali kusulubiwa
Gukiranirwa kwawe
ile haki yako,
yarabishenjaguriwe,
yeye alichubuliwa, alichubuliwa kapigwa.
yarabikubitiwe. So inkoni wakabaye ukubitwa,
Na fimbo wewe ulikuwa inatakiwa uzipigwe, kuna mtu aliyekubali kupigwa kwa nafasi yako, kwa kuwa wewe uwe na haki.
hari uwemeye kuzikubitwa kubera gukiranirwa kwawe. Igihano kiguhesha amahoro
Na adhabu ikupayo amani ilikuwa juu yake.
cyabaye kuri we. Umviriza none ikidasanzwe, yarahawe igihano
Sasa sikiliza sasa, amepewa adhabu ili wewe uwe na amani.
kugira ngo wowe ugire amahoro. Uranyumviriza neza?
Unanisikiliza vizuri?
Uyu munsi wakabaye ubura amahoro
Wewe leo hii inatakiwa ukose amani kutokana na yale makosa ya kwako, kutokana na ule ugaidi wa kwako.
kubera ibicumuro byawe, kubera ibigabitanyo byawe. Ariko noneho Yesu we
Sasa Yesu Kristo
yakiriye igihano wari guhanwa
yeye akaja akapokea ile adhabu yako akaibeba yeye, ili wewe uwe na amani.
kugira ngo ugire amahoro. Nta mpamvu yo kukubuza amahoro
Hakuna sababu wewe ya kukosa amani kwa kutokana na makosa ya kwako, kwa kutokana na wewe kusipokuwa mwenye haki, kwa kuwa wewe adhabu yako, kuna mtu alienda kwa nafasi yako akabeba ile adhabu, akabeba ile adhabu.
kubera ibicumuro byawe, kubera gukiranirwa kwawe. Ko igihano wari guhanwa, hari uwagiye mu gishingo cyawe yemera kugihanwa, yemera kugihanwa. Uyu mubabaro ufite
Wewe haya maumivu, hii huzuni ulionayo haitakiwi uwe nayo, kwa kuwa kuna mmoja aliyeipokea akakubali kuumizwa, akamaliza ile adhabu.
ntago wakabaye uwugira, kuko hari undi wawakiriye arababara, ararangiza igihano. Wari uzi ko igihano cyawe wakirangije?
Hivyo wewe unajua adhabu yako umeshaimaliza.
Igihano cyawe warakirangije, Yesu yaragikoze.
Adhabu yako tayari haipo. Yesu Kristo yeye ndo akasulubiwa.
Uyu munsi ntagire umuntu ukubwira ngo uri mu gihano,
Leo hii kusije mtu atakaye kuhukumu wakati wewe kuna mtu adhabu yako kuna mtu aliyeibeba.
kandi igihano cyawe hari uwakimaze kugikora. So niyo mpamvu uyu munsi wa none imibyimba ye niyo agukirije, imishishagwe niyo agukirije.
Ndio maana leo hii alichubuliwa ndo unaponywa kwa kupigwa kwake.
So ni ukuvuga ngo Yesu yarakubiswe
Ni kwamba Yesu Kristo alipigwa
kugira ngo wowe ushobore gukira.
ili wewe uweze kupona.
Uyu munsi wawe untegeye amatwi,
Leo hii mahali popote unaponisikiliza, wewe umeshapona, kwa kuwa adhabu Yesu Kristo ameshaibeba.
wamaze gukira kuko igihano Yesu yamaze kugifata. Bwira icyo gihano cya kikuzima,
Wewe ambia hiyo adhabu iliyokuwa kwa maisha yako,
ubwo ati igihano cyanjye hari uwamaze kugikora.
uchambie kabisa, mimi adhabu yangu kuna mtu ameshaibeba.
Ufite uburenganzira bwo kurenganurwa.
Una wewe haki ya kuwa mwenye haki.
Birasa nkaho umuntu yaba yarakoze amakosa,
Ni kwamba ni kama vile mtu ametenda dhambi,
noneho umuntu akajya mu rukiko agacirwa urubanza,
na kwenye yale mazambi yake mtu anapelekwa mahakamani, anahukumiwa.
agacirwa izahabu y'amafaranga runaka,
Yaani wanamlima faini ya kiasi fulani cha pesa,
agacirwa umunyoro runaka.
na au wakamhukumu kukaa jela kwa muda fulani.
Noneho umuntu akaza akavuga ngo njye nitangiye umuntu,
Na mtu anakuja na kwambia, mimi ninajitolea kwa mtu huyu, yaani mimi nipe ile adhabu yake, niweke gerezani kwa niaba yake,
munkubite inkoni mwari kumukubita, mumfunge muri gereza, ubundi munce n'amafaranga mwari kumuca.
na ile faini mnikate faini mimi.
Uyu muntu yarangiza akabyishyura ku bwa Claude,
Na huyo mtu anapomaliza anafanya, analipa faini, anapigwa kwa niaba ya Claudi.
yamara kwishyura ku bwa Claude,
Na anapomaliza kulipa kwa niaba ya Claudi, na mtu mwingine anakuja, anazunguka sasa nyuma, anamshika Claudi, anasema wewe umefanya makosa.
undi muntu akaza agaca inyuma agafata Claude akavuga ati wowe wakoze amakosa, agatangira kumukubita,
Anaanza sasa kukuhukumu, na anapomaliza unapigwa, unaukwa gerezani, na anakuambia ni lazima ulipe pesa hiyo.
yarangiza akamushyira muri gereza, aha tugomba kwishyura ayo mafaranga. Kandi ibuka hari undi muntu wabyishyuye.
Na kumbuka kuna mtu tayari ameshalipa.
Uyu muntu ariho arakurenganya
Ukweli ni kwamba huyu mtu anakusingizia kwa kuwa wewe hujui haki yako.
kuko utazi uburenganzira bwawe, ntabwo uzi ko hari umuntu amaze kwishyura.
Wewe hujui kwamba kuna mtu tayari ameshalipa,
Noneho ntabwo uzi ko hari umuntu wemeye gukubitwa
na hujui kwamba wewe kuna mtu alikubali kupigwa ili wewe upone.
kugira ngo wowe ukire. Niyo mpamvu uremera ukakira ibyo bintu,
Ndio maana unakubali, unapokea hayo.
ariko umaze kumenya ko byamaze kwishyurwa,
Na utakapogundua kwamba tayari kuna mtu ameshalipa, yani unasimama unaanza kudai haki yako ili haki yako iweze kurudishwa.
uhita uhaguruka ukaburana uburenganzira bwawe kugira ngo uburenganzira bugarurwe. Noneho wowe unteze amatwi, ntiwemeranye n'iyo ndwara, ntiwemeranye n'ubwo bumuga, ntiwemeranye n'ubwo bubabare, kuko ikiguzi cyabyo cyarishyuwe,
Na wewe sasa unaponisikiliza, usikubaliane na hayo magonjwa, usikubaliane na huo ulemavu, usikubaliane na hayo maumivu, kwa kuwa wewe thamani imeshalipwa.
ikiguzi cyabyo cyamaze kwishyurwa.
Thamani ya hivyo vitu vyote imeshalipwa.
Wowe waramaze gukira, uba uriko urarengana gusa.
Wewe umeshapona. Wewe hapo kabisa unasingiziwa.
Igikenewe ni ukubwira iyo ndwara, ni ukubwira ibyo bibazo, ukavuga ati ikiguzi cyarishyuwe,
Cha msingi ni kuambia ugonjwa huo, ambia hayo matatizo. Wewe ambia kabisa adhabu tayari imeshalipwa, mimi nimeshapona.
njyewe narakize, ubu ndasohotse, mvuye muri gereza y'indwara, mvuye muri ubu bubabare, ikiguzi cyarishyuwe.
Hivi mimi ninatoka nje, ninatoka katika gereza hili la magonjwa, ninatoka katika hii maumivu, kwa kuwa adhabu imeshalipwa.
Ugatangira gutangaza kuri muzima,
Na unaanza kutangaza kwamba wewe ni mzima.
ugatangaza ko Yesu yishyuye ikiguzi cyawe,
Unatangaza kwamba Yesu Kristo amelipa adhabu hiyo.
ukavuga ngo yarakubiswe kugira ngo mbe muzima,
Unakiri kabisa kwa kupigwa kwake mimi ni mzima.
ndi muzima, iyi ndwara yarakize, narabohotse, imibabaro yavuyeho.
Mimi ni mzima kwa kupigwa kwake. Magonjwa haya yamepona. Nimefunguliwa. Hakuna maumivu.
Wa ndwara we, naho wazanywe no gukiranirwa kwanjye,
Wewe magonjwa, hata kama uliletwa na kukosa kutimiza na kosa langu, ukaletwa na dhambi zangu, wewe si adhabu kwa maisha yangu, kwa kuwa adhabu yangu kuna aliyeibeba na ameshaimaliza.
ukazana ibicumuro byanjye, ntabwo uri igihano ku buzima bwanjye, kuko igihano nagomba guhabwa hari uwagihawe kandi yarakirangije, yarakirangije.
Ameshaimaliza.
Nta mpamvu y'uko ukomeza kuba ku buzima bwanjye.
Hakuna sababu yoyote kuendelea kuishi na maisha yangu.
Genda mu izina rya Yesu, genda mu izina rya Yesu.
Toka kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Toka kwa maisha yangu kwa jina la Yesu.
Muri aka kanya irukana ubwo bubabare mu buzima bwawe, irukana iyo ndwara iri muri wowe iregare,
Muda huu fukuza hayo magonjwa, fukuza hayo maumivu. Yaani yupo kwenye maisha yako kabisa, lakini hayana haki.
nta burenganzira ifite, nta burenganzira, ntabwo ugomba gucirwa urubanza.
Hayana haki kwa maisha yako. Hayo magonjwa hayana haki kwa maisha yako. Wewe sio mtu wa kuhukumiwa.
Igihano cyawe wari wagikoze arakirangiza, warakize, uri muzima mu izina rya Yesu.
Adhabu yako kuna mtu aliyeibeba. Wewe umeshaponywa. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu.
Bwira iyo ndwara, wibwira ngo ntiwemere kuba muri njye, ntiwemere kuba mu buzima bwanjye, ntiwemere kuba mu mibereho yanjye.
Ambia huo ugonjwa, mwambie kabisa, wewe hukubaliwi kuishi ndani mwangu, hauna haki ya kuishi na mimi, hauna haki ya kuishi na mimi.
Nibyo waje kubera ibicumuro byanjye,
Kweli umekuja kutokana na dhambi zangu, umekuja kutokana na makosa yangu, lakini dhambi yangu, adhabu yangu, kuna mtu aliyeibeba.
nibyo waje kubera gukiranirwa kwanjye, ariko igihano cyanjye hari uwamaze kugihanwa, hari uwamaze kugihanwa.
Kuna mtu aliyeibeba na ameitimiza.
Ntabwo ndi buhanwe kabiri kandi igihano cyanjye cyararangiye.
Mimi sintohukumiwa mara mbili wakati mimi adhabu yangu imekwisha.
Ndi muzima, narakize mu izina rya Yesu.
Mimi ni mzima, nimeshapona kwa jina la Yesu.
Kubw'iyo mpamvu haguruka ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Kwa sababu hiyo, simama, umekuwa mzima kwa jina la Yesu.
Mererwa neza, jya kwa muganga bapime amaraso yawe, ubaye muzima, uwo mutima urakize mu izina rya Yesu.
Uwe vizuri, nenda hospitali, wapime damu yako, umekuwa mzima. Huo moyo umepona kwa jina la Yesu.
Uwo muvumo wa kanseri uvuyeho mu izina rya Yesu.
Hiyo laana ya kansa imeondolewa kwa jina la Yesu.
Yesu aravuga ngo muzamenya ukuri, kandi mwamenya ukuri muzahabwa kwidegembya.
Yesu Kristo anasema mtajua ukweli, na mtakapojua ukweli, na ukweli utawaweka huru.
Uyu munsi ukuri umenye,
Na mimi leo hii Ukweli ule ujua na umekupa uponyaji na umekupa uhai kwa jina la Yesu.
kuguhaye gukira, kuguhaye ubuzima mu izina rya Yesu. Urabohowe, ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umefunguliwa, umekuwa mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Karibu muri Holy City of God Temple.
Karibu ndani ya Holy City of God Temple.
Ejo turakwakira mu makoraniro, dutangira saa 3 muri ground ya Harry Queen Suite Hotel hano Jamhuri.
Kesho tunakukaribisha kwenye kusanyiko, tunaanza saa 3 ndani ya ground ya Harlequin City Hotel hapa Jamhuri.
Watuyoboza kuri nimero
Unaweza ukatutafuta kwa namba hii
+154 74 3 94 27 57.
+254 74 3 94 27 57.
Karibu.
Karibu.
Iyo nimero ifite na WhatsApp.
Hii namba inatumia WhatsApp pia.
Karibu, turakwakire mu izina rya Yesu.
Karibu, tunakupokea kwa jina la Yesu.
Kandi dufite igikorane ku itariki 28, dimanche ya nyuma y'ukwezi.
Tena tuna crusade tarehe 28, ni Jumapili ya mwisho wa mwezi na ni crusade ya siku moja.
Ni igikorane cy'umunsi umwe. Turakwakiriye mu izina rya Yesu. Ngwino ubane natwe, hazaba hari ukubohoka, hazaba hari ugukira mu izina rya Yesu.
Tunakukaribisha kwa jina la Yesu. Njoo uishi pamoja nasi. Kutakuwa na wakati mzuri wa kufunguliwa, uponyaji kwa jina la Yesu.
Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Kiri pamoja na mimi maombi haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name we do pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Ujye usangiza abandi iki kiganiro naho ku munsi wa gatandatu.
Unakumbuka kushare na wengine kipindi hiki. Tutarudi kuonana Jumamosi.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.